Akifungua semina elekezi ya siku moja ya waandishi wa habari katika kuandika habari za uchaguzi, Katibu wa Baraza la Wawakilishi Dr. Yahya Hamisi Hamadi, iliyofanyika katika ukumbi wa ZSSF Kilimani, amesema mwandishi wa habari mzuri ni yule anayeandika habari zenye kuleta maendeleo kwa taifa.
Fahamu kuwa waandishi wa habari mnajua wajibu wenu juu ya kutoa habari za kweli na zilizochujwa na kupimwa vyema ili kuhakikisha kuwa habari mnazotoa zinakuwa na tija na jamii, na pia katika kujenga, kuendeleza na kudumisha misingi ya haki, amani na umoja wa kitaifa.
Wakiwasilisha mada na kwa waandishi wa habari, Mkurugenzi Habari Maelezo ndugu Rafii Haji amehimiza suala zima la waandishi wa habari kuzingatia sheria na maadili ya kazi zao na kuepuka habari za uchochezi.
Yetu tumesema sisi waandishi tunao, kwa sababu ili uchaguzi huu uwe huru na salama, haitoshi tu kwetu sisi kumwambia mwandishi kwamba nenda kapige kura, haki yako kwenda kupiga kura.
Juma Mleli inayohusu zana uchaguzi na misingi na haki za kisiasa na raia, amesema ili uchaguzi uwe huru na amani, kila mtu ana wajibu wa kusimamia zana ya utawala bora ambayo ni haki ya kila mtu.
Katika demokrasia, watu na wananchi wenyewe ndio wanaoamua nani atawawakilisha katika mabaraza ya kutunga sheria, nani ataongoza katika serikali kuu na serikali za mitaa.
Mwenyekiti wa Zanzibar Press Club ndugu Abdurahmani Mfaume na mwandishi wa habari mkongwe ndugu Saidi Suleiman wamewakumbusha waandishi wa habari swala zima la usalama wao kwanza katika kutekeleza kazi zao.
Bado tukizungumza usalama kwanza, jambo la mwanzo tunaangalia usalama wa mwandishi mwenyewe. Hilo ndio jambo la kwanza, kwamba binafsi yake mwandishi wa habari asitake kulazimisha jambo akaja akaingia kwenye hatari. Aangalie, na watu wa mada pia wamesema kwamba angalia alama za nyakati.
Waandishi wa habari wamekuwa na changamoto kubwa katika matukio mbalimbali, si Zanzibar tu wala Tanzania, lakini ulimwengu mzima. Waandishi wa habari wanatakiwa wawe na tahadhari kubwa sana.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.